Una takriban pauni milioni 100 kwenye Fantasy Premier League kwa ajili ya kuzitumia na kuzidistribute kwa wachezaji takriban 15 ambao utawatumia kwenye vikosi tofauti tofauti. Performance yao itazingatia sana kile ambacho wanakifanya uwanjani, uta earn point na utaweza kushindana na watu wengine pia kwenye ligi tofauti tofauti za fantasy. Sasa mara baada ya international break, viko vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuzingatia wakati huu ambao unafanya mabadiliko au ndo kwa mara ya kwanza unaingia kwenye fantasy. Vipo vitu vya kuzingatia kwa wachezaji tofauti tofauti ambao utaenda kuwachagua katika kipindi hiki. Jambo la kwanza, fahamu ya kwamba wako wachezaji ambao wamepata majeraha tofauti tofauti kwenye michezo ya kimataifa, na baadhi ya hawa wachezaji pia watakosekana katika michezo ya game week 4 ambayo yuko kwenye fantasy pale kwenye vilabu vyao. Kukosekana kwao maana yake inakubidi na wewe uwaondoe kwenye kikosi, kufanya transfers, ama pengine usiwatumie kabisa kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye Fantasy Premier League.